Kipindupindu hutokea hasa katika nchi pasipo maji safi, hasa ambako maji ya kunywa na maji ya choo yanaweza kuchanganyikana. Elimu ya afya kwa umma imekuwa mstari wa mbele kuikumbusha jamii umuhimu wa kuzingatia kanuni za usafi, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kila maeneo, hususani sehemu za migahawa, wanakuwa katika mazingira yaliyo safi na kuhakikisha kila mtu anakuwa na desturi ya kunawa mikono mara kwa mara kwa maji safi tiririka na sabuni. Hombolo, umbali wa takriban kilomita 27 kutoka jiji la Dodoma, ni eneo lilobahatika kuwa na migahawa mingi ambayo wateja wake asilimia kubwa ni wanafunzi kutoka chuo cha serikali za mitaa Hombolo. Elimu ya afya kwa umma imeshuhudia namna huduma za mama lishe katika mtaa wa Hombolo, huku wanafunzi wakiendelea kupata huduma za chakula na hoja kuwa ni kigezo gani huwavutia pindi wanapohitaji chakula.
Naitwa Paulo Timoteo, nasomea utawala chuo cha serikali za mitaa Hombolo, natokea mkoa wa Manyara. Anachozingatia cha kwanza kwa masuala upande wa chakula jikoni, vyombo lazima viwe visafi. Alafu cha pili, kuendelea huku nje lazima maji yawepo na sabuni muda wote, kama tulivyoelezea kwamba maji lazima yawepo, watu wanawe muda wote, sabuni ziwepo. Na pia kwenye upande wa usafi wa jikoni wazingatie pia masuala ya vyombo kwa wateja wote. Tunashukuru Wizara hapa kwa sababu wamejitahidi kutoa hizo elimu, wametuma hata jumbe kupitia mtaa kwa mtaa kutoa hizo elimu, na pia hata kwenye mitandao ya kijamii wanajitahidi kuelimisha watu juu ya utunzaji wa mazingira ili kuepuka magonjwa ya milipuko. Vijana tunajitahidi kupitia hizo mitandao ya kijamii ili kuona juu ya uelimishaji.
Naitwa Goreti Longinus Msesula, nasoma chuo cha serikali za mitaa Hombolo LGTI. Kinachonivutia kwenye migahawa ya chuo, kitu cha kwanza ni usafi. Katika community iliyotuzunguka, lazima hoteli, migahawa kuwe kusafi, kuna usalama, vyoo, maji, chakula. Hivyo basi kinasababisha tuwe na afya bora. Na washauri mama ntilie wa chuo cha serikali za mitaa au kwa Tanzania kwa ujumla wawe wasafi katika kuandaa vyakula vyao, kwa maana wanakula watu mbalimbali.
Naitwa Dickson James, mkazi wa Hombolo, Dodoma. Kwenye swala la mama ntilie, ni vizuri zaidi wahakikishe wanaboresha hali ya usafi kwenye migahawa yao, wapike vyakula vya moto muda wote, wahakikishe wanaosha vyombo kwa maji ya moto, lakini pia hali ya usafi kiujumla kwenye migahawa yao. Hiyo itasaidia sana kujikinga na swala hili la mlipuko wa kipindupindu.
Mary Kusila ni mmiliki wa mgahawa pembezoni mwa chuo cha serikali za mitaa Hombolo. Anasema jukumu lake la kwanza ni kuhakikisha mazingira ya mgahawa yanakuwa katika hali ya usafi kwenye biashara yake.
Naitwa Mary Kusila, niko Dodoma, Hombolo, chuo cha serikali za mitaa LGTI. Jina maarufu naitwa Mama Nancy. Tunafanya kazi ya mgahawa. Tunahudumia sana sana, asilimia kubwa ni wanafunzi. Tumekuwa tukifuatilia habari za afya. Tunaangalia na sasa kuna mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo sisi kama mama ntilie, hasa mimi, tunazingatia sana usafi. Usafi wa maeneo, kutoka vyombo, eneo la chakula. Kwa ufupi tu usafi, yani tunazingatia sana. Mfano maji ya moto ya kunawa, sabuni, chakula kiwe cha moto, hivyo. Na mazingira, kuhakikisha kwamba eneo langu la biashara linakuwa safi kwa ujumla.
Priska Sheli ni muuza mboga mboga ambayo pia hutumika katika migahawa. Anafafanua umuhimu wa kuuzia mboga juu ya meza katika kujikinga na magonjwa mlipuko ikiwemo kipindupindu.
Naitwa Priska Asheri kutoka Dodoma Hombolo Bwani B. Sisi tumeamua kuweka mboga kuihifadhi kwenye ndoo kwa sababu kuepuka magonjwa na kwa sababu ya usafi, kuepuka magonjwa au kipindupindu na vitu vingine.
Jambo la usafi ni muhimu katika kujikinga na magonjwa yasababishwa na uchafu, hivyo ni jambo la msingi kila mmoja wetu hakikisha anazingatia kanuni za usafi ikiwemo kunawa mikono kwa maji safi tiririka na sabuni mara kwa mara. Ni hayo tu, ulikuwa nami msimulizi wako Faustin Gimu kutoka Elimu ya Afya kwa Umma, Wizara ya Afya.